Founder wa Essence of Worship Gwamaka Mwakalinga kutoka hapa Essence of Worship House ama Hub.
Hub. Yeah.
Oh yeah. Safi sana. Siku mbili zilizopita uliandika kitu kwenye Instagram ukiwashauri watu kuhusiana na swala la kwamba usianzishe huduma, usitoke mahali afu ukaenda kuanzisha huduma sehemu nyingine afu.
Ikatokea ukatoka. Baada ya kutoka unaanza kuzungumza vibaya kuhusiana na huyo mtu. Labda kwa nini ilinipelekea niseme hivyo? Nilipelekea kusema kwa sababu haina maana kila mtu taelewa maono yake. Hakuna na haina maana kama kwamba kila mtu aliyeko chini ya jua hapa ameitwa kwa ajili ya wewe kuwa naye karibu. Lakini hata ikiwa imetokea hivyo, haipaswi kuwa na utofauti na kupoteza amani na kuanza kurushiana maneno na kuanza kumsema mtu vibaya. It is well and good, inaeleweka kabisa msipoelewana kukubali kuelewana. Inaeleweka kabisa kila mtu aende huku na mtu aende huku, lakini bado wote mnaojenga mwili wa Kristo. Unajua mkono unaweza ukawa wenyewe unafanya kitu kingine, mguu unafanya kitu kingine, pua inafanya kitu kingine. Kila kitu ni cha muhimu. Ni vile tu unakuta hatuwezi kuelewana kwenye baadhi ya vitu, haimaanishi tunapaswa tugombane. Kwa hiyo nilisema mahususi kwa sababu kuna vijana wengi, mimi niko na huduma Essence of Worship. Na vijana wengi wanapita kwangu. Lakini sio kwangu, mimi mwenyewe nimekaa chini ya huduma kadhaa. Nimeona advantage ya kukaa chini ya huduma. Huduma mojawapo ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu ni Afleo. Nimekuwa nayo kwa miaka 12. Nimekuwa na Next Level. Nimekuwa na huduma gani nyingine? Nimekuwa na Dr. Ipiana. Wote hao nimetumika chini yao. Lakini mpaka leo nina uwezo wa kurudi na kuendelea kufanya huduma nao, kwa sababu nilivyotoka na kwao nilitoka vizuri na hakuna changamoto yoyote. Leo naweza nikarudi kwa dokta, leo naweza nikarudi Next Level. Na nisiseme nimetoka, ni kwamba wito wangu umekuwa umeenda sehemu nyingine kidogo, nimekuwa na kitu kingine. So nilisema hivyo mahususi kwa wale ambao unakuta una kitu Mungu amekupa. Mungu akikupa kitu sio lazima ugombane na mtu ili ukaanzishe kitu chako. By the way, ndo maana niliandika na ninasema kwa nguvu, huo ni uasi. Pia kama uko chini ya uongozi, alafu huyo kiongozi wewe umekaa tu milele yote uko chini yake, lakini wewe unamsema, yani wewe ni backbiter. Simuelewi kiongozi wangu, simuelewi nini. Yani ujue huo ni uasi na ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu, ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo jioni niliobserve vitu vingi na nimeona vitu vingi, nimeona matenti mengi, nimeona makanisa mengi yameanzishwa kutokana na watu wameshindwa kuelewana, na sio kweli kama Mungu ameambiwa aanzishe hivyo vitu. Yeah.
Okay. Baadhi ya waimbaji wa muda mrefu ama wa miaka mingi tukizungumza nao wanasema kwamba waimbaji vijana sasa hivi hawapendi kuonywa. Wakionywa wanasema kwamba wazee ni kama wanaoingilia kwenye maisha yao ya kila siku na ya kihuduma. Hili lina ukweli kiasi gani na kwa ambavyo wewe umekuwa kwenye huduma mpaka sasa?
I agree with them. Mimi sio wa zamani lakini I agree. Most of us kwenye age yetu, wengi wetu sana hatupendi kukaa chini ya uongozi na hatupendi kuonywa. Lakini ngoja nikwambie, it is, labda niseme ni neema ya Mungu imefunuliwa. Nafunua neema yako. Maombi ya waimbaji Tanzania yamesikika. Kuna revival kubwa sana kwa watumishi wa Mungu kabisa, imeanza kutokea hiyo na tumeanza. Lakini miaka ya nyuma kidogo, miaka mitatu iliyopita minne, ni kweli watu walikuwa hawapendi kukaa chini ya uongozi na kujifunza. Mimi mfano, kuna watu wengi waga wanakuja, watakuja wataniuliza baadhi ya vitu, nikiwauliza tu unasali wapi, mchungaji wako ni nani, siwaoni tena mezani.
Wanakimbia.
Hawatokei. Kwa hiyo utagundua huyu mtu hajui anaposali, hajui ni nani ndo kiongozi wake wa kiroho, lakini kuna vitu anasema anasikia vinafurukuta, anatakiwa nivifanye. Hakuna namna unaweza ukafikia ukuu au ukafanya kitu kikubwa pasipokuwa na mentorship na kuwa na watu ambao wanakuonya na kukua hivyo tu. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wana say ambayo ni ya ukweli ilikuwepo, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, Tanzania kuna revival. Soon you'll see that. Yeah.
Okay. Tuzungumzie Christian community. Ina support Watumishi wa Mungu, especially vijana ambao wako na huduma katika kuhakikisha kwamba jamii inapokea message ama inapokea good news kutokana na kile ambacho wanakifanya, kwa namna ambavyo unaona, kwa sababu nyinyi mmekuwa mkiandaa ibada hizi, mnapata support ya kutosha kutoka kwa Christian community?
Kwangu mimi niwe mkweli tu John, ipo. Kwangu mimi ipo. Nimeona watu wakisapoti huduma yangu. Nimeona watu wakitutia moyo hata baada ya kufanya, tuna matukio mengi tumekuwa tukiyafanya, nimeona watu wakiinuka na kututia moyo. Wanatu DM, wengine wananipigia simu, people can give. Na shuhuda nyingi za watu ambao wanatoa tu. Kwa upande wangu naona ipo, lakini unajua pia haiwezi kawa rahisi kama hivyo. Kuna mtu mmoja anaitwa Pastor Fred Msungu, nimemtamka, alikuwa anahubiri sehemu akasema, haiwezekani kitu chako kama ni kitu cha kimungu kikawa supported 100% na watu wote. Labda utakuwa kuna kitu kingine unakifanya, kwa sababu Yesu ambaye tunajifunza kwake, ye mwenyewe kuna namna watu walikuwa hawamuelewi.
Kitu kingine ambacho ningetamani kufahamu, swala la baadhi ya wanamuziki kuendelea kufanya gigs kwenye huduma, lakini anakuwa na sehemu nyingine out of Christian zile events na nini, wewe unalizungumziaje? Na je, kwenye Essence team wako pia wanamuziki ambao wanafanya gigs na wanakuja wanafanya huduma na Essence?
The question is so trick, lakini hii ni vita ambayo mimi nimepigana tokea naanza huduma nikiwa hapa Dar es Salaam. Ni vita ambayo nimepigana nayo sana na sijawahi kusupport hicho kitu. Moyo wa mtu ni ngumu sana kuufahamu, ila so far najua kwenye timu yangu watu wengi naotumika nao wanafanya huduma makanisani, hawafanyi huduma sehemu nyingine huko. Ila nawafahamu vijana wengi ambao wanapiga mziki kanisani na wanapiga mziki kwenye gigs hizo kama unavyosema secular gigs, that's what tunamaanisha. Naweza nikagusia tu hili swala, mimi sitaacha, siwezi kulionea haya. Haipo sawa. Yani kwangu mimi it is direct, haipo sawa. Haijalishi inatupa pesa, inatupatia pesa na wengine, kuna wengine nasikia tunajenga, wanafanya yani vitu vingi, wanasema wamepata pesa, wanajisomesha. Haipi, hata kama inakusaidia kwa sasa hivi, haipi kuwa ni sawa kufanya hivyo. Kuna vitu vinaweza vikakusaidia lakini sio sawa. Sijui kama umenielewa hapo John Vaze. Kuna vitu ni sawa sawa na hichi kitu anasema, unaweza ukajikuta unafanya maono, maono yako hayatakiwi, wewe hutakiwi kufanya hivyo, lakini unafanya. Sio dhambi, ila sio sawa. Kuna hiyo pia unatakiwa uielewe. Lakini kwenye issue ya kufanya mziki huko, kwangu mimi sijawahi kuikubali na sitakaa niikubali. Simply ni sio sawa. By the way, usinitishie na kufanikiwa hapa duniani, kwa sababu mafanikio utayapata. Na jamaa alisema ukinisujudia nitakupa mafanikio. Ipo kwenye Biblia. Kwa hiyo mimi usinitishie kwamba unapata pesa. Lakini ngoja nikwambie, unfortunately, au niseme tu kwamba mafanikio ambayo tunayapata tunayaona ni yale ya physical, tunaona physically kwamba tunafanikiwa, lakini tunadhoofisha sana spirit za kwetu. Wengi wao wanasema wanaweza kustahimili wakienda kule, ni waongo. Wengi wao wanaweza kustahimili wakienda kufanya mziki kule. Mara nyingi sana wengi wanakuwa caught, wanashikwa na behavior na characters za watu walioko kule, wengi wao. Na siwezi kutaja majina, siwezi kufanya, lakini pia wengine hapa nikiongea wanasema hivi, do not judge. Lakini sisi tumeambiwa tunazipima roho za watu, tunaziona. Kuna mtu utaona matunda yake, utagundua kabisa huyu tayari amekuwa affected baada ya kuanza kufanya mziki pembeni. Kifupi tu ni kwamba mafanikio upande wa kwetu, upande wa kimungu, kwenye ufalme wa Mungu ni process. You have to follow the principles to see the results. Lakini upande ule amekurahisishia. Na ndio maana unaweza ukaenda yeye anataka tu ukimwabudu, ukamwamini, yani rahisi kukupatia. Wengine wanasema wanalipwa 600,000 per night, lakini kanisani kuipokea hiyo 600,000 hata kwa mwezi ni ngumu. Kwa hiyo walitukana kanisa. Mimi nakushauri kwa wewe ambaye bado hujawa distorted kwa namna hiyo, endelea kumtumikia Mungu kichumilia, kuona Mungu anakutoa na kukuinua taratibu, kuliko kuuza nafsi yako, kuiuza nafsi yako kwa adui kwa sababu ya mafanikio unayohitaji ya muda mfupi.
Essence of Worship hatujaona sana mkifanya hizi social work, labda kama mnazifanya labda in a ground way. Kuna mpango gani kwa mwaka huu hapa wa 2023 ukiacha ibada kubwa ambayo mtaifanya mwezi wa 6, lakini social work mmezipangaje pia kwa kuendelea kuigusa jamii kama taasisi, lakini kama huduma kwa ujumla?
Another tricky question. Kumtolea Mungu John Pazia tunafanya, lakini waga hatushei. Ya, kwa hiyo inakuwa ni personal ya kwetu. Kwa hiyo ikitokea tumetoa, tunafanya social hizo tunazifanya, lakini nyingi hatujapenda kuwa tunazishare kwenye mtandao, kwa sababu imekuwa ni sisi kuweza kutoa sadaka sisi na baina ya watu ambao tunawapelekea. Lakini mwaka huu kitu ambacho tutakiintroduce ambao ni social, lakini tunataka tufanye outreach. Tunataka kufanya kitu fulani kinaitwa street worship. Tutawatangazia tu hapo karibuni street worship imekaaje, lakini tunaenda zetu Manzese pale, tunatia chombo pale, tunapiga gospel.
Okay.
Yes, hiyo ni moja ya nani ambayo tunataka tuwafikie watu, kwa sababu zaidi ya kutoa tunatamani tufikie roho za watu na watu waweze kuokoka kupitia huduma yetu. Yeah.
Kuna watu ambao wako vijijini kabisa, hao pia mmepanga vipi? Kwa sababu ninyi mko Dar na nyimbo zinaimbwa mpaka vijijini huko ndani ndani kabisa. Mna mpango kwenda mikoa kadhaa na kuwafikia watu kwa karibu, hasa vijijini?
Hiyo ni challenge umenipa na ni challenge ambayo tumekuwa tunayo. Kiukweli watu wengi na waimbaji wengi wanaoniangalia kama mimi tuna changamoto ya kuweza kuwafikia watu. Nadhani John Pazia amerezi hiyo, na ni kitu kizuri kabisa, ni kitu cha kukiwaza kwamba tunapaswa tuanze kuwaza namna ya kwenda Bariadi, Simiyu. Kuna siku nilipigiwa simu na mtu yuko ndani, nikasema Mungu wangu. Ila yuko kaka yetu mmoja anaitwa kaka Boaz Duncan. Mimi napenda sana huduma kwa sababu nadhani sidhani kama kuna mahali ambapo ameshindwa kwenda. Nadhani sasa inabidi tuinuke wa Tanzania na waimbaji wengi tuweze kuwafikia watu. Ni challenge ambayo mwenyewe nimeipata kabisa ya.
Jambo gani ambalo lilikufanya ulie sana hivi karibuni
Naweza nikasema simply ni wajua Mungu amekuwa ananishangaza sana. Vitu vingine siwezi share kwenye public, lakini Mungu amekuwa akinitendea miujiza mikubwa sana. Amekuwa akiprovide kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo kuna mtu alinigusa kwa kutoa, alitoa kabisa, ilikuwa ni kiasi cha pesa ambacho nikikiangalia
ambacho ulikuwa hujawahi kukishika?
ni kweli kabisa nakiri. Alafu ukiangalia namna ambavyo yani unaweza kuhudumu hata kwa Tanzania, unaweza kuhudumu hata mwaka mzima au miaka usipate hicho kiasi, lakini kilikuja kwa ndio maana naambia watu wachichumilie kuendelea kumtumikia Mungu. So that's one of the thing. Lakini pia kulia sana, mimi naweza nikasema hapa karibuni naliaga tu kila siku kwa sababu ya ibada. Hiyo ndio inaweza kaniliza zaidi, sio muamala tu, lakini kwenye ibada tu nimekuwa nikilia mara kwa mara. Tena juzi juzi nimelia sana tu kwenye ibada, lakini ya kabisa kabisa. Lakini one of the thing ni hiyo testimony ya mtu ambaye Mungu alimgusa na kuachilia sadaka kwenye huduma yangu.
Okay.
Yeah.
Wito wako kwa wachungaji wa Tanzania kuhusiana na namna ambavyo wanapokea huduma hii ya uimbaji ambao hatuwezi kuitenganisha kati ya kile ambacho wanakifanya wao na sisi, lakini pia na wito wako wa serikali pia, hasa kwenye mambo ya gospel. Tunajua kuna arena zinatengenezwa ambazo pia waimbaji wa gospel watazitumia baadaye. Nini unasema kitu kwa government ya Tanzania?
Tunamshukuru Mungu kwamba uhuru upo wa ibada, na nimeona hata kuna kwa waimbaji sisi tumepata neema ya kupokea mikopo. Nimeona wametu recognize kwa namna hiyo rais wetu. It is real a blessing kwamba kuona kuna kutambua mchango wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ni neema kubwa sana. Lakini kimoja ambacho naweza nikasisitiza ni kuendelea kuwatia moyo haswa kwenye kuna vitu vingi sana, kuna makodi, kuna nini, hatusemi zitolewe. Kuna vitu vingi, unajua tunatamani tulete vyombo, tulete nini, lakini kodi unajua tozo pia hatuwezi kuzikimbia, lakini zinaweza zikawa kwenye level fulani ambayo zitakuwa zitatusatisfy kuweza kuvifanya hivyo. Unaweza ukaleta chombo hapa sasa, ukakuta tozo lake ni nusu, yani umenunua chombo kiasi hichi, Lakini tozo lake la kufanya ni mara mbili. Kwa hiyo yani inakuwa ni the same price, unaongezea the same price. So wakitu recognize pia kwenye maeneo kama hayo kuweza kuimport vitu katika gharama ndogo na kuweza kukua katika hilo eneo. Lakini tunamshukuru Mungu kama arena itaendelea kutiliwa maanani na ikafunguliwa kwa wakati. Sasa hivi tunatamani kumfanyia Mungu ibada kwenye venue ambazo zinaingiza watu zaidi hata 20,000, lakini ni ngumu kwa sababu hatuna kumbi za namna hiyo. Tukienda uwanja wa Taifa pale hatutakiwi kuharibu pichi ile, huruhusiwi kufanya kitu chochote pale, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Lakini tunaamini kama arena zikikamilika tutakuwa na wakati mzuri sana hapa Tanzania. Na labda niseme tu serikali wasiwa ignore watumishi wa Mungu, kwa sababu hao wana mandate kubwa sana katika ulimwengu wa roho katika kuhakikisha kwamba nchi imesimama sehemu fulani. Hilo ndo neno ambalo naweza nikalisema juu ya serikali. Yeah.
Tukimalizia Gwamaka, mapokezi makubwa ya Essence nchini Kenya tumeona yamekuwa makubwa. Mmesafiri sana kwenda nchini Kenya mwaka jana na mwaka huu bila shaka. Wanasemaje watu kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya, namna ambavyo wanautazama ama wanaitazama huduma ya gospel music kutokea nchini Tanzania?
Kiukweli tunamshukuru Mungu kuna kibali, sio kwangu mimi tu, lakini waimbaji wa Tanzania. Hata juzi nilikuwa naongea na pastor mmoja kutoka Kenya, akasema God has been amewa grace katika this season kwa ajili ya hicho kitu. Haimaanishi kwamba Kenya hawako grace namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu sasa kwa sababu tunaona tunaenda. Nakumbuka mwezi wa 12 tulikuwa karibia waimbaji wote kule. Nilikuwepo mimi, alikuwepo Doctor, alikuwepo Rehema, alikuwepo Paul, alikuwepo John Lisu, alikuwepo Boaz Duncan, alikuwepo Joel Lwaga. Yani karibia waimbaji wote mwezi wa 12 walikuwa wako Kenya. Na ni kuonyesha kwamba kuna neema Mungu ameiachilia. John Pazia mwaka 2021 Mungu aliniambia, na iko kwenye nyimbo niliimba, akasema kuna namna ambavyo watu wataanza kuja East Africa, sio Tanzania tu, wataanza kuja East Africa kuanza kujifunza namna ya kumwandalia Mungu ibada. Sio katika pride, lakini ndicho Mungu alichoniambia. Nakumbuka nilisema hivyo, na imeanza kuwa tumeanza kujionea. Tumeona watu wanafanya live recordings na zinakuwa zina impact kweli kwenye mataifa kadha wa kadha. Mwaka huu hamtawaona watu tu Kenya, mtawaona watu nje ya Kenya. Najua mmewaona watu Marekani, lakini zaidi ya Marekani mtawaona watu kwenye nchi tofauti hizo. Mimi binafsi tayari nimeshaanza kupokea baadhi ya fununu, mialiko mingine nje ya East Africa. Kwa hiyo tutarajie vitu vingi, ila kwa Kenya tunamshukuru Mungu tulipata neema na tumepata neema na Mungu ametupa kibali katika nchi, ardhi ya Kenya. Yeah, ndio.
Thank you so much bro.
Thank you. Mungu akubariki. John Pazia.
Naitwa John Pazia, subscribe, like, share, comment na asante kwa kutazama.